Huyu mtu yuko wapi huyu?
Tusaidiane kutafuta mtumiwa. Changamka wewe hapa.
Naumwa kaka.
Unauma keke.
Unaumwa, unaumwa. Wakati sisi tunatoa hela unasoma huko tukae unakuja.
Hebu changamka, tutafute mtumiwa, tuna shughuli zetu za kiserikali.
Sio tumtafute, sema wewe ndo mtafute. Serikali si wewe. Serikali ni wewe.
Wewe unafikiri tungekuja hapa wenyewe bila serikali kutakuwa kuna amani hapa?
Ndio jukumu unatugea sisi. Wewe vipi bobu?
Sasa unamtafuta huko mtu anaweza kuingia huko.
Huyu angalia sasa, cheki akili zako zilivyokuwa serikali.
Nimekuambia wewe, changamka changamka hata kama unaumwa. Unaumwa.
Unaona hapa tushachezeshwa kanyaboya hapa. Alafu mchongo unaonekana kama naye ulikuwa unaujua.
Anaweza akawa anajua huyo eh.
Katokea mlango wa nyuma mzee wangu ana.
Hivi huyu ndo anapajua, anaijua vizuri. Haina handaki chini.
Hamna, chumba chake kile pale.
Ah, kumbe mpaka chumba unakijua eh?
Sasa si ndio alikuwa anaenda kufanya mambo yao?
Hamna kaka jamani.
Eh? Kwa mpaka chumba
Yaani huyu ngoja kwa spidi huu tulizotoka pale mpaka hapa tulipofika, angekuwa ameingia chumbani tungemuona anaishia chumbani.
amekimbilia wapi? Ngoja. Kuwe huko.
Huko hayupo, huwezi ukamtafuta.
Lakini nyi mbona mnakuwa hivyo lakini?
Tunakuwaje yani kwa mfano?
Huko hawezi kuingia huko.
Tunakaa tunachanganya.
Hivi mwenyewe Kimaro yani kama
Serikali
saidie ndio maana
ngoma ishakuwa ngumu. Serikali ngoma ishakuwa ngumu. Mimi nakupanga ni serikali hii michongo ishakuwa mizito.
We binti, njoo hapa.
hasira kweli.
Hasira hasara na wewe njoo kwanza.
Ni serikali mimi nakupanga ngoma ishakuwa.
Kwanza hiyo mimba ni yake uhakika ama mnaona msingizia mtoto wa watu?
Hii mimba ya kwake.
Wewe imekuwaje wewe kakudanganya kwa kitu gani?
Kwa nini wewe ulikuwa unanidanganya siku zote na kuuliza unaumwa unaumwa unaumwa, tusingeenda kukupima pale ningekuwaje? Eh? Huu mzigo mimi nitapeleka wapi?
Hey, ila kaka unaongea.
Utaupeleka wapi wako? Wako mwenyewe si yupo ndo tumemfuata, utaupeleka wapi wako?
Alafu leo serikali.
Mimi naongea mwenyewe yupo mtuhumiwa atabeba mzigo wake. Kama ikishindikana mimi nitabeba, naenda nyumbani nitakuwa nakaa naye, hamna shida.
Nani?
Mimi si anakaa serikalini mikono salama.
Nani? Mama wewe.
Jamani, mi naona hapa mnaongea sana, mwenzenu nimechoka.
Unanijua hasira zangu?
Wewe mwanangu wajikuta tulia, sogea. Wajikuta mjanja mwanangu.
Sasa
Tunatitilika tilika tunakaa tunaumiza kichwa kwa sababu yako wewe. Uongo nuka.
So mpaka umpige tena. Nisikize.
Serikali kaa kwa kunilea.
Ah, mimi huyu nimemtafuta.
Sio mpaka umpige. Sawa.
Huyu.
Wewe.
Ndio huyu.
Hebu sikilizeni basi, sikilizeni. Kimaro, hapa kuna kesi bwana.
sasa ngoja, mbona mnanipigia nyumbani kwangu sasa nikiwaitia wezi?
Ndio huyu.
Ita
Ita hapo, si tuko na serikali hapa.
Jamani, hebu muacheni mtoto.
weke kaa kimya.
Mjumbe, hebu nilinde.
Sasa kaka, mbona upo hivyo?
Mama wewe sikiliza hapa.
Hapa hatujaja kupigizana kelele. Nisikize, mkitaka kelele mngeitana wenyewe, mimi nisingekuwepo.
Sikiliza nikwambie.
Ngoja
Unaenda
Sawa?
ngoja sasa nijielezee jamani.
Baba, hebu jielezee.
Niacheni sasa hapa, hata pumzi hata itoki ndugu zangu.
Mwache mtu, mwache.
pumzi.
Ajielezee Kimaro, jielezee.
Mwache mme wangu.
Kwani ugomvi?
Wewe usituambie maswala ya pumzi, hatujakubana pua hapa wala mdomo, tumekushikilia ili hapa.
Unajua mimi nakushangaa wewe.
Pumzi yako inatokea huku.
Kaka mwache.
Hela zote wewe unaweza kurudisha gharama zote alizosoma wewe.
Kwani shida ni nini?
Shida nini? Hujui kama umefanya hapo, umechekechua hapo, hujui? Hujui?
Yaani umemtia huyu mimba umemtia.
Iya nini?
Sasa ngoja, nyie mnachotaka ni mahari au mnachotaka ni mume? Kama ni mahari,
Mimi kwanza ninataka fidia.
Hapo kwenye mali, subiri bwana.
Mali hapo kwenye mali. Mali hapo tukichukua 700,000, mimi mkinipa 200,000 kama mjumbe, kwa sababu hii kesi mimi ndo naisimamia.
Siwezi kukuuza hela ndogo kama hiyo 700,000.
Wewe. Usitaki kupigia hesabu familia yetu.
Kaka, mbona upo hivyo lakini?
Ngoja Imani, ngoja niwaambieni.
Wewe mjumbe ushakula buku mbili.
Mimi ngoja, hata mimi mwenyewe ninaweza nikawashtaki kwa sababu nisikilizeni kwa makini.
Nishtaki kama una uwezo. Sasa wewe
Sawa, mimi
Nitakuwa upande wako.
nishtaki kama una uwezo. Mimi wewe.
ngoja nikueleweshe. Mimi si nimekuachia muda wa kuongea. Naombeni na mimi mniachie basi muda wa kuongea. Ni kwamba mimi mnachonidai ni kitu kidogo kuhusu mahari ya huyu bibie. Kwa sababu gani? Mimi hapa mama yake mimi nafahamiana naye kitambo tu. Kwa hiyo kila huyu mtoto tokea alipozaliwa mdogo, najua ni mdogo wangu, lakini kwenye masuala ya mapenzi nini hamna cha udogo wala cha nini. Kwa hiyo tokea alipozaliwa kakiwa kachanga hivi, mimi nilikuwa nikipita pale kwa mama yake, mama yake ananiita mkwe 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 mkwe, na nikipita pale namwambia sawa mkwe, mama mkwe, sijui nini.
Kwa hiyo
Ngoja kwanza nikueleweshe, niachie muda. Mimi najua unaona kama mimi nina hatia, lakini sina hatia. Nikipita pale kwa mama yake nina 10,000, mama yake ananiambia mkwe hali leo afanye nini? Majukumu ya nyumbani yote alikuwa ananipa yule mama. Ananiambia naomba basi 10,000 mke wako akale. Mimi natoa hela nampa.
huyu umemwanza tangu akiwa na kushtaki kwa sababu
Ngoja basi niongee mimi. Nisikilize kwanza. Ngoja kwanza basi, si ndio muda wangu wa kuongea. Mimi nikipita pale nyumbani kwao, mama yake ananiomba hela. Mkwe, utaki mke? Basi mimi nitachukua mke. Mimi nitafanya nini? Kwa hiyo nikaa kila nikipita nikitoa hela, mama yake anachukua kweli. Haya, nikipita sina hela, oh nitakunyang'anya mke. Kila siku, yani nikipiga hesabu mpaka sasa hivi ni kama 200,000. Kwa hiyo na mimi nikaa namwangalia huyu, si kuhangaika naye chochote tokea akiwa mdogo, sababu najua ni mdogo, serikali inamtambua. Kwa hiyo na mimi nikaa natoa hela, natoa hela, natoa hela, natoa hela, naitwa mkwe, natoa hela, naitwa mkwe, natoa hela. Nikamwacha akafika la 6, la 7, kaenda form 1. Mimi namwangalia kwa sababu mimi naogopa miaka 30. Unaona? Amefika chuo sasa. Nikaona hapa hapa, ana maana akigraduate tu mimi sio wangu. Mama mkwe ameshakula hela zangu za kutosha. Subiri sasa brother, sinajielezea bila mjumbe.
Kaka, mbona
Sasa unajua hata swali anasema
Mambo wewe.
Mjumbe, sikiliza kwanza,
Kaa kimya, ngojeni wewe,
huyu tunaondoka
sikiliza.
sikiliza
naye.
naenda naye wapi?
wewe. Ngoja wewe.
Huyu tunaondoka naye.
Ngoja, mimi nakuuliza maswali yangu tu.
Niulize.
Kwa hiyo mwanangu, baada ya kuwekeza wekeza vishilingi 10,000 10,000 vyako kwa mama yako mkwe, ukapiga hesabu kabisa.
Kaona sasa hivi.
Sasa hivi imefika 200,000, ukaona uje uchezeshe kisantili, kitenesi chako umekigongesha hapo namna gani ndwi, alafu kitenesi chenyewe kimesababisha mabalaa, alafu unajikuta ni wewe jemedali mwanangu, sio?
Sasa mimi ningekuwa mbaya kakaangu, sijui nani brother zangu, mimi ningekuwa mbaya. Ina maana tokea huyu akiwa hana akili, akiwa hajatimiza miaka 18, mimi ningekuwa nimemfanyia kibaya.
Kweli kweli.
Lakini nimemwacha mpaka amemaliza
Wewe.
Wewe serikali gani?
chuo kabisa.
Sasa wewe uoni wewe hata kujiongesha.
Huyu kamaliza chuo ni mkubwa, ndio maana mimi nikamchukulia hapo hapo.
Kaka, mbona
Kae! Ngoja kwanza
Huyu tunaondoka naye
mkorofi?
wewe.
huyu.
Wewe nitakupiga chupa la kichwa wewe.
Sasa mimi nakosa gani?
Wewe
Oa tulia. Oa mkubwa tulia kwanza. Wewe kaka.
Kama mimi nina hatia, nipelekeni kwenye vyombo na hela zangu mnipe.
Oya.
Alafu
Wewe chizi.
hela zako wakati una utoe.
mimi huyu ujauzito nitautoa. Sasa hela zangu sasa mimi unafikiri mimi nafanya nini? Hela zangu ameshatumia za kutosha.
Wewe.
Mimi
Kaka jambazi.
Kaka.
nachotaka ni hela yangu sasa. Nipeni hela zangu basi, nipeni hela
Ah,
Kaka.
zangu.
Huyo
Nipeni hela zangu.
Tulia hapo.
Mimi nilikuwepo jamani, nilikuwepo.
Tulia.
Ananitaja mama mkwe alafu hela yake.
Tulia niangalie kwanza, niangalie kwanza mimi sikia wewe.
huyo fanya kazi iliyokuleta hapo.
Unyoka.